Jamani, habari zenu, habari za muda huu. Mimi ni ndugu Humphrey Polepole na nilikuwa nimewajulisha leo nitazungumza mambo kadhaa. In fact, nilipoyaorodhesha watu wameniambia yako mambo 17 na nataka nitumie lisali moja tu kumaliza yote. Kwa kweli Mungu akatutangulie. Cha kwanza nilipenda ifahamike, unajua mwaka 2015 ulikuwa mwaka ambao watu wema walifanikiwa kufanya mapinduzi dhidi ya watu wabaya. Na ninaposema watu wabaya namaanisha CCM mtandao. Na napenda sana ninapokuwa nikieleza mambo haya, wana CCM wote nchini Tanzania wafahamu mimi na wao wana CCM wale wa kweli wa imani tuko kitu kimoja, isipokuwa chama chetu kimevamiwa na wahuni CCM mtandao, genge, kundi ambalo lilifanya mapinduzi mara ya kwanza mwaka 2005 na limekuwa likipambana kushika mamlaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili watumie chama chetu kuidhibiti serikali ili waweze kudhibiti rasilimali za nchi yetu kwa manufaa yao binafsi, wao, familia zao na watoto wao. Na hili jambo linafahamika ndani ya CCM. Na mimi nimejifunza sana kuhusu jambo hili kwa muda mrefu. Sikubaliani nalo. Ninaamini Chama cha Mapinduzi ni chama cha wanachama ambacho kinashughulika na shida za watu. Msingi wake ni watu. Msingi wa uongozi wa CCM ni haki na kuheshimu watu. Genge hili halina heshima kwa watu, halina heshima hata kidogo kwa watu. Ni genge linaloongozwa katika msingi wa ubabe. Ndiyo, mimi sikubaliani nalo. Najua watu wengi wanaliogopa genge hili kwa sababu kama una maslahi fulani kwenye nchi yetu hapa, hawashindwi kukufikia na wanaweza kukushughulikia kwa namna zinazoonekana kwa macho, za sirini, lakini pia hata nguvu za giza, hawa wana mbinu zote. Kwa hiyo nitaka niwaambieni kwamba adui yetu mkubwa ni CCM mtandao, genge la watu wahuni ambao wanataka kushika nchi hii na hatima yake kwa maslahi yao binafsi. Tukatae wakati wote, sisi kama taifa ambalo hatuna nchi nyingine isipokuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa la kwanza nilisema nimseme Rostam. Rostam bwana hawezi kukwepa kuondoka katika lawama kubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Rostam huyu hata chama kilipoharibikiwa sana mwaka 2011, tathmini ilipofanyika na mzee Wilson Mkama, nitakuwa namtaja mpaka yeye atakapokuja kukana kwamba ndiye aliyekuwa katibu mkuu aliyotusanua mara ya kwanza kwamba tunaliwa na kundi hili la mtandao, akatengeneza taarifa ya kina ya kukifanyia mageuzi Chama cha Mapinduzi. Mageuzi hayo hayakuwezekana, yakawekwa kando na katibu mkuu akaondolewa, ndugu Wilson Mkama. Yeye anajua hii story vizuri sana, na nafikiri katika baadhi ya vitu vimemfrustrate kweli kweli mzee Mkama ni kazi ile nzuri alitaka kuifanya na hakuweza kuikamilisha. Sasa kundi la mtandao likaendelea. Mwaka 2015 likataka kuweka mtu wao, na lilivyo na tabia za kihuni, kundi la mtandao linaweza likaweka mgombea ndani ya CCM na likaweka mgombea nje ya CCM, na hii ni hatari sana. Maanake mwaka 2015 utakumbuka waliweka mgombea ndani ya CCM, wakina mzee Mkapa wakapambana, tukafanikiwa kumtoa, lakini wakamchukua wakampeleka katika upinzani, ili kama vipi huku tunakosa tukampatie kutoka upinzani. Lakini hata waliokuwa wamebaki CCM wakafaili tena mgombea mwingine wakati ule, na ni sehemu ya kundi la mtandao nitamsema, lakini ameshatangulia mbele ya haki ndugu yetu Bernard Camillus Membe akagombea ndani ya CCM. Aliposhindwa basi ikawa mtihani hapa na pale na nini, lakini 2020 alijitokeza akataka tena kugombea. Kwa hiyo utagundua ya kwamba watu hawa hawajawahi kuacha kupambana. Magufuli alipoingia madarakani, maadui zake wakubwa walikuwa kundi la CCM mtandao ambao liliamini Magufuli halindi wala kuendeleza maslahi yao ya kubagaza na kubananga nchi yetu ya Tanzania. Sasa tukaendelea hivi, Magufuli amekuwa na mapambano makubwa sana. Ninyi mlikuwa mnamuona mtu hodari mno, mtu hodari mno, lakini waambie Magufuli alipitia wakati mgumu sana kama binadamu, mgumu sana. Na hapa namuomba Mama Janet Magufuli, mama yetu na familia yake wanisamehe kwa sababu ninazungumza mwanafamilia wao, mzazi wao, mume wake, lakini mimi napenda kuwakumbusha na wao wanajua Rais Magufuli alikuwa rais wetu, sisi wengine alikuwa ndugu yetu na kiongozi wetu, na tumefanya kazi naye karibia kila siku. Kwa hiyo ile share ya Magufuli wote tunayo. Ndio maana hata kwenye kampeni umesikia juzi kwamba hata marafiki alikuwa nao. Bahati nzuri mimi sikubahatika kuwa rafiki wa Magufuli, lakini nilikuwa sehemu ya wasaidizi wake waliofanya naye kazi kwa karibu sana katika kipindi chote cha uongozi wake mpaka alipotangulia mbele ya haki. Kwa naporudia mambo haya sisemi kwa maana ya kuleta maumivu kwenu, ninasema ili Watanzania wajue kwamba Magufuli alipambana sana. Alitoka hadharani kama mtu imara, lakini ukweli wa mambo ni kwamba alikuwa akiumia sana ndani kwa namna alivyokuwa anahujumiwa. Na waliokuwa wanamhujumu sio wengine, ni CCM mtandao, na wanafahamika, tumeshawataja taja mara kadhaa. Mzee wangu Kikwete yumo, Rostam Aziz yumo, umenielewa? Wako hapo. Leo nataka niwatajie hawa wawili, ndio mara nyingi wanaonekana sana, lakini wako kadhaa. Wengine wametangulia mbele ya haki, lakini wako kadhaa. Sawa. Sasa hawa watu wamekuwa wakimuinda mara nyingi, na walianza mapema sana wanamuinda. Na unajua kimkakati, unapokuwa unamuinda mtu mwenye nguvu, mtu mwenye nguvu hasimami peke yake, huwa anasimama na watu wengine wanaomsaidia, na itajidhihirisha. Taarifa hizi nazisema kwa kujiamini, ziko idara ya usalama, wanafahamu namna ambavyo mzee Kikwete alijitahidi sana mzee wangu yule kuhakikisha ya kwamba anamdhoofisha Magufuli katika namna ya kimkakati sana. Nitawapa mifano miwili. Katika miaka 5 ya Rais Magufuli madarakani, mzee Kikwete amefanya jitihada mara kadhaa, ama moja kwa moja ama kupitia vyombo vyetu, kushauri na kumshinikiza rais amtoe polepole kwenye nafasi ya uenezi, ujumbe wa kamati kuu na ujumbe wa halmashauri kuu, amtafutie kazi nyingine, kwa sababu eneo hilo alikuwa halimfai, halimtoshi na halitendei haki. Sasa mwenyekiti wa chama ni Magufuli, ndio anayejua wasaidizi wake. Kwa viwango vya Magufuli aliona tunamsaidia, lakini kwa viwango vya mzee Kikwete aliona hatumsaidii Rais Magufuli. Mimi niliwaza sana kwa sababu mzee Kikwete ni mzee wangu, nikajiuliza ni kipi ambacho Rais Magufuli anaona ninamsaidia vizuri ambacho mzee Kikwete anaona sikifanyi vizuri. Rais Magufuli alimpuuza mara zote, akaona haitoshi, na alikuwa anajaribu kumpunguza nguvu kwa kumpunguzia nguvu wasaidizi wake. Siku moja, nyinyi mashuhuda, nilikuwa pale Idi Nyundo Temeke, ukumbi wa halmashauri, na fundisha vijana wa chama. Rais Magufuli akaniita akasema njoo Ikulu. Nikaaga vijana pale haraka, vijana walikuwepo siku ile watakumbuka historia. Nikakimbia mpaka Ikulu ya Dar es Salaam. Nilipofika wakasema amesema nenda nyumbani, kwa maana ya nyumba ya rais annex. Nikafika nikakuta yuko pale na wasaidizi wake, akawatoa nje. Ukiingia annex pale sasa, akawatoa nje, tukaingia kwenye chumba pale tukazungumza mimi na ndugu Magufuli. Alizungumza kwa huzuni sana kwamba anahujumiwa. Kipindi kile ikawa imetoka ajenda ya kwamba wanataka miaka ya urais iongezeke kutoka 5 kwenda 7. Rais akasema mtangulizi ananihujumu, anavumisha haya maneno kupitia watu wake ili mimi nionekane nina uchu wa madaraka, kwamba imefika pahala nataka niongeze kutoka miaka 5 kwenda miaka 7 niendelee kubaki madarakani. Mimi sina fikra hizo. Urais ni kazi ngumu, nitakaa kwa mujibu wa katiba na sitaongeza hata dakika 5, nitaondoka kwenye kazi hii.
Akasema na mambo mengine mengi ambavyo kiongozi huyu amekuwa akifanya na nini, lakini akasema nenda kawaambie hili wa Tanzania, kwa sababu kipindi kile Bwana Juma Nkamia ndo kakimbia nalo. Wale wote walikuwa ni wale watu ambao wanatumwa kutoka kwenye kazi ya genge CCM mtandao. Haikuishia hapo, ikaendelea mbele sana. Hata anahamisha serikali kwenda Dodoma. Sasa wale ambao wanaamini katika ulimwengu wa roho, huko nako kuna mapambano makubwa. Hii nitaiacha kwenye familia yake. Alibidi atafute sehemu ambayo angalikuwa na amani ya nafsi, ya moyo, kutoa uongozi kwa Watanzania. Alihamia Dodoma akikaa kwenye kile kiikulu kidogo alichokiacha Mwalimu Nyerere. Mimi na viongozi wangu wa CCM tumefanya kazi pale chini ya maelekezo yake mara kadhaa, kufanyia kazi mara kadhaa. Akajenga annex hata kabla ikulu rasmi haijakamilika kujengwa. Akahamia Dodoma na kila mtu ahamie Dodoma. Juzi nimesikitika, jana wamefanya kampeni uzinduzi Dar es Salaam, wakati tulishakubaliana kila kitu cha kwanza kinaanza makao makuu ya nchi. Muda unakwenda bwana. Hili ni jambo moja. Sasa hawa watu wa CCM mtandao wameendelea kumzonga sana Rais Magufuli, wakimhujumu kwa namna yote. Nimepata kuambia mimi nimetaka kutekwa kipindi cha Rais Magufuli, na huu ushahidi upo na vyombo vinajua. Sasa fikiria, mimi nilikuwa ndio katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi, labda kwa sababu ni mtu salama au huenda yeye ndo anataka kuleta vurumai, lakini mimi nimekuwa kwenye hatari ya kutekwa na wakina nani wale wanataka kumpunguza spidi Rais Magufuli. Haitoshi, tukaendelea hapo, matukio au majaribio au taarifa za kudhuru maisha ya Magufuli yamejitokeza zaidi ya mara tatu nne. Niliwaambia mara ya kwanza taarifa zimeletwa kwangu nikamjulisha. Mara ya pili taarifa zimeletwa kwangu nikamjulisha. Mara ya pili wale wanapokea, yule dereva wa taxi anachukua nyaraka kutoka kwa kiongozi mmoja wa chama CCMB. Nyinyi mtanielewa. Mmoja wapo wa viongozi walikuwa wanasambaza ile bahasha yenye makodi mle ndani, alikuwa ni mmoja wapo ya viongozi wa staff wa CCMB mle ndani. Yule dereva wa taxi kama yupo atanisamehe nimesema mambo haya. Wametaja, wameandika kodi kodi na majina na majina, Magufuli, Mangula. Hapo katikati mnakumbuka haikuchukua round, Mzee Mangula alilishwa sumu, alikuwa ofisini. Isingekuwa kumharakisha hospitali tungezungumza mambo mengine. Lakini ukitazama vizuri ni nani anatuwinda kipindi kile? Adui mkubwa wa Chama cha Mapinduzi na Tanzania, CCM mtandao. Sasa tunaendelea. Kosa moja Magufuli alifanya, alitaka kufanya maridhiano na watu ambao hawapaswi kuridhiana nao, mafisadi, wezi. Huwezi kuridhiana nao, huwezi kumgeuza fisi akawa paka, mnyama wa kukaa naye nyumbani. Utarudi siku amekula watoto wako wote. Hili kosa kubwa alilifanya Magufuli, akaamini anaweza akaridhiana na wale watu walikuwa wametofautiana naye, wamepingana naye sana mwaka 2020. Sasa kwa mfano mtu mmoja ameshiriki sana, ndio ikawa comeback yake. Sisi na Rostam kila mtu anafahamu kwenye CCM alikuwa ametudhulumu, ilibidi tumweke sawa kuturejeshea stahili za Chama cha Mapinduzi. Hili linafahamika. Yeye ndo akafanya akabroka, Magufuli anakutana na Lowassa. Mimi nilimwambia Rais Magufuli, mwenyekiti, uko msimamo wa Tanzania wanakujua, hawa watu hawajawahi kubadilika. Unayebadilika saizi ni wewe unaowaamini hawa ni watu waliobadilika. Hawa watu hawabadiliki.
Hawatakuja kubadilika. Maslahi yao ni ya kudumu, kubananga na kubagaza nchi yetu ya Tanzania. Sasa unamshauri kiongozi mpaka hapo, kisha unaacha anafanya uamuzi wake. Siku ya siku akatuita, sisi tulikuwa Dodoma. Siku hii nilikuwepo mimi, Mzee Mangula na katibu mkuu wa wakati huo Bashiru Ali. Tukaharakishwa kukimbia kwenda Dar es Salaam. Siku tunampokea Lowassa. Mimi kama siku moja mbili nimezungumza yale maneno na Rais Magufuli. Tumefika Lumumba pale, tumempokea. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kuandaa mambo yote pale na nini, waandishi wa habari. Mimi nimehuzunika ndani ya moyo, nimepondeka moyo wangu kwa sababu mtu huyu tunamjua. Magufuli amemaliza pale, wale waliokuwepo watashuhudia jambo hili. Tumemaliza, tumeongeongea pale, ananiuliza pole pole, vipi? Akijua tumezungumza before, mimi siungi mkono jambo hili. Nikasema salama tu mwenyekiti. Tukaingia ndani, Bwana Rostam alikuwepo, yuko vizuri. Hawa watu wamekuwa wanamuinda wampate kwenye engo wamalizane naye. Na leo nitawaambia kitu kimoja. Ziara ya mwisho ya Rais Magufuli alitokea Morogoro, yuko vizuri kabisa, kaenda soko la Kingalu vizuri kabisa. Ziara ilikuwa inaishia soko la Kingalu. Sasa ni makosa sisi wote kama binadamu tunaweza kufanya. Akasema hapana, tunabaki Morogoro. Akaenda kuzindua viwanda Morogoro, akamaliza kuzindua viwanda, kimojawapo kilikuwa cha Rostam. Wale walikuwepo, yani kama kuna siku tutaka watu waulizwe maswali, wale walikuwepo pale siku ile waeleze kuna mazingira very strange yalifanyika siku ile katika namna ambayo haikuwa imetarajiwa. Baada ya hapo rais anarudi Dar es Salaam, na hiyo ndio ilikuwa safari yake ya mwisho. Mimi katikati hapo nilikuwa Arusha, nikaitwa siku anakwenda kuzindua Magufuli stendi ile ya mabasi ya kimataifa pale Mbezi. Nikatembea usiku nikaja pale asubuhi Ubungo, pale Mbezi, tukazungumza, tukazindua. Tukatoka hapo tukaenda polisi Kurasini, akazindua pale kiwanda cha mambo ya uniform za jeshi la polisi. Sasa hapa nitawapeleka mbele na kuwarudisha nyuma. Mwaka 2020 wakati tunafanya mchakato wa uchaguzi, nalazimika kumsema kipindi hiki Mama Angela Kiziga, ambaye sasa hivi ukitazama kokote rais anakwenda, yule mama yuko pembeni, mbunge wa Afrika Mashariki, lakini yupo kwenye ofisi binafsi ya rais. Sasa yuko pale, majina yameletwa 2020 kwa ajili ya Kawe, amefanya vizuri. Aliyetoa hoja yule mama akatwa alikuwa John Pombe Joseph Magufuli, na akatoa sababu mbele ya kamati kuu. Makamu wote wawili walikuwepo, Mama Samia alikuwepo, Majaliwa alikuwepo, sisi wote tulikuwepo. Akasema huyu tuna kesi naye kuhusu uniform za jeshi la polisi, amechukua hela, uniform hamna, na tunamfunga. Tukamweka pembeni. Sirro akiwa IGP, Rais Magufuli anafariki, tunamkabidhi mama chama. Tumeenda pale White House, makao makuu ya chama, ndipo nilipoona ukaribu wa Mama Samia na Angela Kiziga.
Sikuuelewa. Nikasema huyu ni nani? Kwa nini yuko karibu? Ni mtuhumiwa kwa jambo serious kabisa. Inawezekanaje rais amefariki, umekuwa mwenyekiti, halafu uko close na huyu mtu? Ni mtihani. Sasa nimewapeleka habari ya uniform, lakini nataka tumalizane. Morogoro ndiko shida ilipoanza. Morogoro ndiko shida ilipoanza ya Rais Magufuli. Alipokuja Dar es Salaam, tumesema tumeenda Magufuli stand, tumekwenda polisi pale Kurasini, ninaieleza habari ya Angela Kiziga. Tunatoka polisi Kurasini, tunakuja Channel 10, tunazindua Channel 10 ofisi, anakuwa na mkutano wa hadhara Mnazi Mmoja, anafungua soko pale Kisutu. Baada ya pale sisi wasaidizi tulichat naye labda kama wiki moja hivi, na ndio ikawa baada ya hapo mwisho wa Rais Magufuli wiki ya pili iliyofuata, na tukatangaziwa tarehe 17. Lakini matukio ya kusema ataondoka tumejadili mpaka kwenye kamati kuu. Kamati kuu moja imekaa Lumumba, tumejadili. Membe alihusika kusuka mipango ya rais kuuawa, na ndio ulikuwa msingi wa sisi kumchukulia hatua Membe. Sisi Chama cha Mapinduzi, na utaratibu wote umefuatwa. Membe alikuwa kundi gani? CCM mtandao. Ameshatangulia mbele ya haki, lakini mimi niwaambie ukweli, mjue mchongo mzima ulivyokuwa. Bahati mbaya sana Magufuli alifanya kosa moja la kuamini hawa watu wanaweza kuwa watu wema na kufanya maridhiano katika nchi. Nimeweza kuhusu kashfa ya uniform za jeshi la polisi. Sasa wakati mwingine unajiuliza, hivi nani ana supply vitu kule jeshi la polisi? Mama huyu ni mmoja, lakini watu wenye dhamira njema wafahamu hata leo hii supplier mkubwa wa vifaa pale si mwingine. Sasa inawezekanaje ukawa supplier wa vifaa kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, halafu ukawa unakaa na rais kila siku, mko pamoja, hata kwenye kampeni yuko pale, hata kwenye kuchukua fomu yupo. Tunatofautishaje kwamba vitu hivi havina uhusiano? Mimi nasema neno haya, historia inihukumu, lakini kwa yale nayajua ni vizuri mkajua ndipo tulipofikishwa na CCM mtandao ambao wamemkamata na kumdhibiti Mama Samia Suluhu Hassan. Zimekuwepo kauli, nimetafutwa na watu kadhaa, viongozi wakubwa wa dini wanasema, lakini wewe Polepole unasema hivi, lakini kwamba Magufuli alikuwa amshirikishi Mama Samia vitu vyote, ndio maana Mama Samia anaonekana mtu wa tofauti leo. Mimi nitasema uongo, ameshiriki vitu vyote. Makamu wa rais ni msaidizi wa rais kwa mambo yote, na ndio maana hata kwenye mikutano yote wanafanya yupo. Unakumbuka walipozungumza habari ya Wamachinga, aliitwa makamu wa rais na mawaziri, akawatuma Wamachinga wasinyanyaswe. Unakumbuka Magufuli amefariki mwaka 2021. Mwaka 2021 huo huo wamachinga wote waliondolewa kwenye maeneo ya mjini. Au mimi nasema uongo kuhusu story hii? Twende tukalinganishe. Magufuli anatoa maelekezo kwa Mama Samia, wamachinga wasinyanyaswe mjini. Magufuli anafariki, wamachinga wanafukuzwa kote nchini Tanzania kwenye maeneo ya miji. Sasa nataka kusema si kweli. Mama Samia alipewa hadi kazi very sensitive kwenye nchi yetu. Alafu haya anayosema hayana kiapo, nimeyajua mimi nikiwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, na kwenye Chama cha Mapinduzi hakuna kiapo isipokuwa kiapo ambacho kipo siwezi kuambia ni kwenye kamati ya maadili, kwa sababu kule tunaapa tusizungumza ndani hatukitoi nje. Haya mengine haya kwa watu wa CCM mtandao wasiokuwa na uhalali nitawaambia tu. Kuna ndege yetu iliyowahi kukamatwa Afrika Kusini.
Yuko bwana mmoja, na hii ilikuwa serikali ya Kikwete ilipokuwa inampatia Dangote eneo Mtwara, walibomoa bomoa watu pale. Yuko bwana alikuwa pale ana mashamba yake, ndio yule mzungu akaenda akashika ndege yetu kule. Sijui ilikuweje, Rais Magufuli akasema ili kutuma, anatuma gana inavyompendeza mwenyewe, amtume huyu, amtume huyu, amtume huyu, amtume huyu. Sisi wote tumewahi kutumwa kazi na Rais Magufuli, assignment ya kwenda kusimamia urejeshaji wa ndege yetu Afrika Kusini alipewa Mama Samia akiwa makamu wa rais. Na kipindi hicho sisi kwenye chama tunafuatilia kila kitu kwenye serikali. Kazi anapewa makamu wa rais, baadaye katika process anaibuka Mchengerwa. Hata watu walioshiriki kwenye negotiations zile wanashangaa inakuwaje? Saa ingine tunasema tunaelekea huku, ndio mwelekeo wa nchi, watu wanakuja wanaturudisha, tunaelekea huku. Na yasema haya maneno kwa sehemu ili wajue tunajua. Si tulijua mwaka huu mnamaliza uongozi, tunarejesha chama chetu kwenye mstari na kushughulika na watu hawa. Lakini nimegundua sio rahisi ni kuacha. Kwa sababu gani? Ya makando kando ambayo mko nayo. Makando kando haya ni kwa manufaa ya Watanzania? Hapana, la hasha, ni manufaa yenu wenyewe, haikubaliki. Sasa wezi wa siku hizi wakiiba, unajua wanachokifanya? Zamani wezi Ulaya kule wakiiba wananunua picha, paintings za sanaa, paintings, mapicha ya zamani, Picasso, sijui nani, mapicha picha yale, picha ya Da Vinci, mapicha ya Mona Lisa, yote yale wananunua hayo mapicha. Sasa na saa za mkononi zile za gharama wananunua hizo, ndio wanafichamo zile pesa zao kwenye vitu vile vya thamani. Sasa huko ujinga mmoja wa wezi tangu zamani mpaka leo, wakishakuwa na pesa nyingi huna kwa kuzipeleka, kwa sababu ni nyingi, umeiba ni nyingi mno. Ulimbukeni ni kununua magari ya fedha nyingi ya kifahari. Kwa unaweza kwa mtu kwenye yadi yake amejaza magari. Ogopa sana mtu ambaye anapanda gari moja kwa wakati mmoja, lakini ana magari 50 kwenye yadi. Sio biashara, ni ya kwake mwenyewe. Anatakatisha fedha, anatakatisha fedha. Narudia tena, ogopa sana mtu wa namna hiyo, ogopa sana. Na hapa ndipo TRA inatakiwa ingie na kuuliza, we unanunua gari ya bilioni 2, aha, okay, tunakushukuru tumepata kodi hapa, kile unajishughulisha na nini? Nini kazi yako? Kwa sababu lazima tuulizane kama taifa. Hatuwezi kuwa tunakuja hapo wana hela isiyojulikana halafu hakuna mtu wa kuuliza, haiwezekani. Wanajenga majumba ya kifahari, ma penthouse. Penthouse ni majumba ambayo ni ya kifahari, makasri. Ndio Masaki inavamiwa sasa hivi, kulia, kushoto, kati, kote. Ni vizuri tukafanya tathmini hii mashirumu ya magorofa hata Kariakoo ndio na mashirumu yanaanguka mengine, ni wakina nani? Fedha hii wanapata wapi? Hamwezi kuwa taifa la watu ambalo pesa watu wanazo tukiholela na hawaulizi maswali. Hata Marekani huwezi kuondoka na dola zaidi ya 20,000, watakuuliza unapeleka wapi na unatakiwa udeclare. Hapa kwetu hizi dola zimezagaa kwa kiasi kikubwa, zinatoka wapi? Pesa zimezagaa zinatoka wapi? Magorofa yanajengwa, magari ya kifahari yanatoka wapi? Tumekuwa taifa holela kwamba ni neema zimeshuka. Hapana. Sasa tumesema miradi imekwenda kipindi cha Magufuli, mimi nitawaambia sio kweli, miradi mingi haijaenda. Nitawatajia vitu vichache afu nitaweka video yangu ya mwaka 2021 niko bungeni, Nawaeleza mambo ambayo mpaka leo wameenda kwenye kampeni jana hawajatekeleza. Sasa nauliza, kama hawakutekeleza kwenye miaka hii mitano, kipi sababu ya kutekeleza kwenye miaka mitano inayokuja? Gridi ya taifa ya maji tumezungumza kipindi hicho, niko kwenye chama, tumeshaipanga iwepo, na mimi nikaingia bungeni nikatoa mchango wangu kuhusu gridi ya maji ya taifa. Naona imeingia kwenye ilani 2021 ikiwezekana, 2022 ikiwezekana, 2023 ikiwezekana, 2024 ikiwezekana, 2025 ikiwezekana, kuunganisha maji ili gridi ya maji iwe kama gridi ya umeme, yakikosekana huku yanatoka huku, yakikosekana kule yanapatikana huku. Tupewe sababu hili litakiwa lifanyike katika miaka hii mitano, kwa nini halikufanyika? Unajua stori ya bwawa la Mwalimu Nyerere litakiwa likamilike 2021, lakini ulikuwepo mchezo pale, yuko waziri mmoja alikoludi na mkandarasi, akawa anazungumza moja kwa moja na mkandarasi, anaruka anaruka mpaka mshauri mwelekezi tuliomweka wenyewe, na pale tuna mgogoro, tutadaiwa deni kubwa. Siku moja nchi hii wenye haki watakapokuwa wameshika mamlaka, zile pesa zote zirudishwe, sio madai halali, ni deni la kutengenezwa. Hata kuchelewesha ule mradi haikuwa kwamba kuna matatizo, sijui winchi ya tani 27 pale kuna winchi zinabeba tani 100. Tunadanganya danganywa hivi. Mimi kuna kipindi mwaka 2021 nikamfuata mkurugenzi wa usalama nikamwambia, nimetafuta mtu wa kumwambia kuhusu jambo hili, tunahujumiwa bwawani, tafadhali tazama jambo hili. Mimi pia ni Mtanzania. 2021 unasema hatujawahi kumwambia Mama Samia kuhusu kuhujumiwa nchi yetu. Mimi nimevumilia miaka mitano kuja kusema naacha kazi, sitaki, bora niwe sifuri, nizungumze hadharani. Hawa huni tuwajue na hawana nafasi. Na hii ngoma tunashinda kabisa, na kuhakikishia kama huyu Mungu wa mbinguni aliye hai aishivyo, wahuni hawana nafasi kwenye nchi hii. Ili dogo la flyover mnafahamu. Flyover zote tulizipanga kwenye ilani ya mwaka 2015-20 zitakuwa ziwe zimekamilika kipindi hiki. Ziko wapi? Tunaambiwa tena zitapelekwa mbele. Tupe sababu kwa nini hazikujengwa kipindi hiki. Cheki barabara wanavyotindua sasa hivi na hazikamiliki. Kwa nini? Pesa hakuna. Mbona tumekopa pesa nyingi sana? Yaani kila siku mimi nasoma kuhusu hizi habari za madeni. Pesa tunakopa, kodi tunakusanya, kwa nini miradi haiendi? Hii habari ya wakulima tumeongeza bilioni 200 mpaka bilioni 900. Waulizeni wakulima, si mnazunguka huko. Mimi nitawaambia mambo mawili tu machache. Hapa nchini kuna viwanda vya kuzalisha mbolea. Sasa hivi vile vya uhakika tuna Minjingu Mines and Fertilizer Company na tuna ile ya pale Dodoma. Ujazi wao wakizalisha mbolea za aina zote ni milioni 1 metric ton. Mahitaji yetu ni kama 800,000 metric ton. Najiuliza swali, kwa nini tunaagiza mbolea kutoka nje? Kwa nini tunaagiza mbolea kutoka nje? Na kama tulikuwa hatuna ujazi huo mwanzoni kutoka ndani, kwa nini bei ya mbolea haishuki? Maana bei ya mbolea kama inazalishwa ndani lazima iporomoke. Kama ilikuwa 68,000 tufike 38,000. Kwa nini haishuki? Kwa nini hatutoi hayo majibu? Kwa hii mbolea inazalishwa ndani, kwa nini inabaki kwa bei juu? Sasa twende kwenye kile kipengele nilichotaka nitawasikilizisha hapa. Hebu twende bwana wewe. Hii teknolojia bwana. Pap.
Yes, haya. Msikilize hapa nilichokiongea.
Na hapo ndio inapokuja kwenye Wizara ya Viwanda na Biashara. Duniani kote wale wanaitwa micro, small and medium enterprises ndio wanashika zaidi ya 90% ya chumi zote. Hapa Tanzania hawa micro, small and medium enterprises ndio ambao wanashikilia viwanda vingi vidogo na vya kati ambao vina jukumu la kuchakata mazao mbalimbali na huduma na bidhaa ambazo zinahitajika hapa nyumbani. Ifike pahala hawa micro, small and medium enterprises, yani biashara ndogo sana, ndogo na zakati, ziwezeshwe kwa makusudi na serikali yenyewe. Mabenki hawezi kuweka pesa kule kwa sababu watasema hakuna usalama, lakini serikali ndio baba yao, ndio mama yao. Na hapa katika Wizara ya Fedha na mfuko wa uwezeshaji, iko mifuko zaidi ya 50 ya kuwezesha wananchi kiuchumi. Haisomani, haijuani, malengo yake hayashabihiani. Sasa unapokuwa na mifuko zaidi ya 50 yenye fedha za mamia ya mabilioni ambayo haisomani, nafahamu aliwahi kutoka maelekezo hapa kwamba mifuko hii ihuishwe, lipatikane fuko moja kubwa la kwetu la ndani ambao tutalitumia kuwawezesha wajasiriamali wadogo ambao hawa ndio kimsingi ndio injini ya uchumi wetu. Tukifanya hivyo hata wigo wetu wa kodi na mapato utaongezeka. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana. Hii ilikuwa mwaka 2021, lakini hakuna haya maelekezo yalitoka kwa waziri mkuu, fanyia kazi hili fuko lina mamia ya mabilioni. Kwa miaka mitano hatukufanya. Na mimi natoa huo mchango mwaka 2021 kwa ushahidi, kwa sababu nilijua tumekubaliana kufanya mambo haya. Kwa nini hatukufanya? Leo unasema tutatenga bilioni 200 kwa uzoefu upi kama yale mabilioni ambayo tayari yako hatukuyapeleka kwa wananchi? Leo kwenye kampeni ndio tunasema tutapeleka. Tulikuwa na miaka mitano. Ndio history nilikuwa nawaambieni. Tulikuwa na miaka mitano. Mambo hayaendi. Ni lazima kumwaga oili. Sasa leo tunakwenda pale kwenye kampeni tunapiga piga soga hivi, ni kama tunadanganya danganya watu. Ndugu zangu, tudanganye kwenye maslahi ya taifa na maslahi ya watu binafsi? Hapana. Mimi nitakwenda mbinguni bwana. Sasa unajua watu wako wanamdanganya rais wetu kwamba anasifiwa nje ya Tanzania. Ukiona gazeti lile la wafanyabiashara wakubwa duniani kama Forbes linakusifia, jitafakari sana. Ni ama unauza nchi yako au ameshakukamata. Nitakupa mfano mdogo. Maana tusiseme hapa, nisije nikatoa mfano wa Magufuli tunasema huyu alikuwa jamaa yake, wala hakuwa jamaa yangu, alikuwa kiongozi wetu wote wa Tanzania. Nitakupa mfano wa nchi kama Cuba, na hii sizungumzi kama niliwahi kuwa balozi wa Cuba, hapana. Ushawahi kusikia gazeti la Forbes linamtangaza rais wa Cuba? Hakuna. Lakini Cuba matibabu bure raia wote. Cuba elimu bure. Na hapa narudi tena kwa Rostam. Cuba mtungi wa gesi ya kupikia wa kilo 20 unauzwa shilingi 2000 za Tanzania. Mtungi wa kupikia wa gesi wa kilo 20 unauzwa shilingi 2000 za Tanzania. Na hawana gesi hawafanyi hii mambo ya LPG pale Cuba. Nao wanaagiza kutoka nje. Nimesoma soma kabla yale ya siri sitawaambia, lakini unajiuliza kama hawa wameweza, hivi sisi kwa nini kamtungi ka kilo 15 kauzwe 56,000 mpaka 60,000? Mi roho inaniuma. Nasema no, hatutendi haki kwa watu wetu wa Tanzania. Kwa nini tunawaibia? Kwa nini hatutendi haki? Ni biashara za watu. Leo Rostam katika biashara, ukiacha biashara za madini zote kule amesha tupiga piga kila pahala, ana kampuni yake ya Taifa Gas, naye anasambaza mitungi ya gesi. Lakini ameingia serikalini Rostam miguu miwili Kaingia bungeni miguu miwili na akawabagaza mahakama kwamba hakuna wanachofanya kuamua mpaka wapigiwe simu kutoka juu. Alafu mahakama nayo ikaufyata, hata haikutaka kumjibu Rostam maskini. Lakini Rostam kaja na kakitu hivi kamesukwasukwa kakachomekwa serikalini ngii. Kalipochomekwa serikalini anaitwa gesi safi ya kupikia. Gesi safi ya kupikia, clean cooking. Rostam anasambaza mitungi kote nchini Tanzania ya gesi kwa bei nafuu. Kaunganisha serikali, kaunganisha mabenki. Hivi mimi nauliza swali. Kwa hiyo sasa hivi Rostam anatusambazia gesi. Sote tutakuwa wateja wa Rostam. Lakini ninyi mnajua sisi tulishapanga mwaka 2020 tutapeleka umeme kote nchini Tanzania. Ukiwapelekea watu umeme hata gesi hawahitaji. But muulize Rostam, hii gesi anatuuzia, anaitoa Tanzania kwamba angalau tutakuwa inajirejea pale pale, yani anaichimba hapa anaisambaza nchini. Hapana, haitoki Tanzania. Lakini wateja tunalazimishwa kwa sisi. Alafu wanazuia kwenye clean cooking mamiradi yetu mengine yote ya kuzalisha umeme kwa kiwango kikubwa tusifanye, ila twende kwenye hii clean cooking. Na kuletea video nyingine mwaka 2021 naeleza habari ya tuliokubaliana na Magufuli na Mama Samia na CCM kwenye uzalishaji wa umeme. Tuende kasi, dakika moja. Ongeza hapa, nipatie hii. Ngoja kidogo. Tulete mambo hapa. Dakika moja tu. Okay.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lazima tulinde viwanda vya ndani kwa kuweka sera ambazo zitahakikisha ya kwamba bidhaa zinazoweza kuzalishwa ndani haziagizwi kutoka nje. Na hapa napenda kupongeza uamuzi wa serikali kuongeza kodi katika kuingiza sukari kutoka asilimia 25 mpaka 35 ili viwanda vya ndani viweze kuzalisha na kuuza sukari hapa nchini.
Ndio.
Lakini katika uchumi mkubwa pia utaangalia mzunguko wa fedha. Wako watu wanapotosha wakati mwingine, lakini ukweli ni kwamba nikitoa kiashiria kimoja tu ya fedha zilizowekezwa katika mawakala wa benki kutoka mwaka 2013 mpaka mwaka 2019. Mwaka 2013 mzunguko wa fedha ambazo ameziweka mle ndani zilikuwa bilioni 28 tu, lakini mwaka 2019 zimefika trilioni 5. Hili ni ongezeko kubwa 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 kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda sasa nijielekeze katika ushauri. Rai yangu kwa serikali ni kwamba
Wako watu wanaosema uchumi uliharibika. Unatoka bilioni 20 hadi 50 kwenye wanaita non-banking financial services, yani huduma za kifedha zisizokuwa benki kama hizi za simu za mkononi mpaka matrilioni. Lakini wakawa waliharibu uchumi, na hapo watu wanakaa kimya. Sasa sikiliza hicho kinachofuata kuhusu nishati.
tufanye itakavyowezekana miradi ya uzalishaji wa nishati tuikamilishe kabla Magufuli hajaenda, Mheshimiwa Rais. Sasa hivi tunatengeneza Stiegler's pale bwawa la Mwalimu Nyerere megawati 2115. Hiyo inakwenda tayari, lakini kwenye hotuba ya Mheshimiwa Rais ameeleza miradi mingine karibia 10 ambayo itazalisha umeme na kuongeza uzalishaji wa umeme nchini kifani. Na kwa sababu tunazungumzia a competitive industrial economy, yani uchumi shindani wa viwanda, umeme ni kigezo muhimu sana cha kufanikiwa kwa viwanda nchini. Sasa nilipokuwa nikisoma mpango, nimeangalia katika ukurasa wa 129, kiashiria cha serikali hapa kinasema tunataka tuongeze umeme kutoka 1600 ya sasa mpaka 4900. Nikizitoa hapa tutabaki na 3000. Nikitoa 2100 za Stiegler's tutabaki na 1000. Jamani, Mheshimiwa Rais ameeleza hapa Ruhuji megawati 358, Rumakali megawati 222, Kikonge megawati 300, Mtwara gesi megawati 300, Kinyerezi 3 na 4 megawati 600 na 300 mtawalia, Somanga Fungu kwa gesi megawati 330. Nilikuwa na shauri serikali itazame ile miradi strategic ya kuzalisha umeme katika hii ambayo rais ameelekeza, ili tusije tukaja tukafika 2010 na 2025 tumechukua ile ambayo kwa hakika haitaweza kutuvusha kwa maana hiyo. Mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, nieleze tu katika viwanda na kilimo tujikite kwenye eneo moja kubwa, kutehamisha uunganishaji wa wakulima na masoko. Siku hizi Alibaba ni tajiri sana kwa sababu mtandaoni mtu unaweza kuuza korosho, mahindi na vitu.
Hilo nitalieleza wakati mwingine, lakini nitakwambia miradi ya kuzalisha umeme ilitakiwa ifike 7 mwaka 2025. Iko mingapi? Ndio tunamaliza Stiglas. Na hii miradi hawatafanya, hawajafanya katika miaka 5. Kwa nini hawajafanya? Sababu ni moja, clean cooking. Tupelekee watu gesi. Gesi ya nani? Gesi inatoka nje, wala gesi haitoki Tanzania. Mnufaika nani? Nenda ka Google kwenye clean cooking, mnufaika mkuu Rostam Aziz. Anatupiga left, right and center, anatubananga na kutubagaza. Mimi sikubali. Sasa mama, wakati tunakuja kipindi hiki wanasema rais alitindinganya Magufuli diplomasia na uhusiano wa kimataifa. Kweli? No, Rais Magufuli ni Pan-Africanist. Alikataa kushikwa masikio na mabeberu. Na kwenye diplomasia alikuwa mwanadiplomasia namba 1 aliyefungua balozi nyingi kwenye kipindi chake. Mami ulinipeleka Cuba, ile balozi aliifungua Magufuli, na nyinginezo nyingi Afrika, Ulaya na mpaka huko kwenye Western Hemisphere, Karibe ambako nilikuwepo. Lakini alikuwa mstari wa mbele hata kwenye kupromote matumizi ya Kiswahili. Akaenda kuzungumza Kiswahili African Union, watu wakambeza hajui Kiingereza. Alituheshimisha Tanzania. Kwa mara moja watu wanakuja hapa wanaambia wewe ulikuwa unaiba madini yetu, kaa chini, weka sawa sawa, na wanaweka sawa sawa. Petra alikamatwa na kifurushi kimoja pale airport, bilioni 66. Kifurushi, Google tu Petra Diamonds Air, Julius Nyerere Airport, kifurushi bilioni 66. Limgodi liko pale Mwadui linatoa vifurushi mamia kwa mamia. Kifurushi kimoja bilioni 66. Alafu Rostam anachukua 30% ya mgodi, na sasa hivi wale Petra wote wameondoka. Kwa kimsingi sasa kabaki huku serikali ka asilimia kale kadogo, alafu goma lilobaki Mwamba mzee wa mtandao ameshikilia yote. Alafu sisi ni nchi maskini. Acheni bwana. Nilisema nitasema kuhusu uhuru wa habari. Uhuru wa habari mama, hilo hatusiliseme kwa sababu mama, ulipoingia madarakani mtu mmoja mhanga, hata mie nilikuwa na kale sio TV, haikuwa TV ya mtandao. Nilikuwa naongea kama hivi kwenye YouTube. Mimi sijatumia tena YouTube yangu. Ukatuma watu waniambie niache. Na nili ni mmoja wapo. Ndugu yetu Ndugai ametangulia mbele ya haki. Nikakataa, nikamwambia nilivyofundishwa CCM huwezi kuniambia acha bila kunipa sababu. Matokeo yake nikaitwa TCRA, wakaniambia bwana, sisi hatuna shida na wewe, tatizo huko juu mmevurugana wenyewe. Kwa sisi tutakachoandika hapa tutasema kaajiri mkurugenzi mwenye degree atakayekuwa ana direct unapokuwa unajirekodi. Yaani kwa mfano mimi niko peke yangu hapa nilipo, eti niwe na mkurugenzi namlipa kunisimamia mambo haya anayofanya mwenyewe. Ndio maana mimi sishangai, mimi ambaye wala hii sio ajira na nalazimika niongeze na ajira nyingine, ndio mnaenda kukamata hadi mawinga, mnataka walipe kodi na watu wa mtandaoni nao walipe kodi. Nauliza, kule kwenye madhahabu, kule kwenye makaa ya mawe, hawa wanatakatisha pesa mjini, hawa wanalipua majengo mengi, hawa wana magari ya kithamani ya kifahari, hawa wanacheza makamari, mmemaliza kuchukua kodi kutoka kwao? Acha bwana. Alafu jana akaongea mzee Kikwete. Mzee Kikwete na hoja zake mbili hapa. Mzee Kikwete Hata mimi namhurumia kwa sababu yeye hajui mambo ya uchaguzi ya chama. Unajua hasara moja CCM mtandao walifanya ni kutekeleza maelekezo ya Mungu kunipeleka kwenye CCM na kwenye serikali. Kwa kweli hapa hamkupiga akili vizuri, kwa sababu mimi mliponipeleka kule sikwenda kufanya maigizo. Nakumbuka siku ile umeniteua Mzee Kikwete tarehe 16 ya mwezi wa 4 mwaka 2012. Ukampigia simu, nilikuwa Segerea nyumbani kwetu, baba alikuwepo na mama alikuwepo. Ukaniambia nimekupa hiyo nafasi ili uende ukajifunze kuhusu nchi yako. Sio nikapate posho, sio nikafanye uchawa. Nilijifunza. Ndio maana hata mlipoanza kutindinganya katiba sikukaa upande wako, kwa sababu lile funzo lilikuwa limeshanijaa, yani balaa. Unielewa mpaka pale? Sasa kuhusu utaratibu mliotindinganya Januari mwaka huu, angekuwa ana uthubutu wa kuzungumza, ningewaambia hivi, kwa sababu yeye ndio mwalimu wa wengi kwenye CCM kuhusu mambo ya uadilifu, kuhusu mambo ya maadili, kuhusu mambo ya miiko ya uongozi. Hata wewe walikudhibiti. Baadaye kwa sababu mkawapindua walijisahau. Tatizo la wazee wa CCM pia huwa ni kujisahau. Wakajisahau, mzee ukaweka timu zako vizuri, mkawapindua. Lakini anayejua utaratibu yeye mzee Japhet Philip Mangula. Mimi sitaki kusema aje kufafanua au vipi, lakini nasema anayejua utaratibu, katibu mkuu aliye serve kwa muda mrefu kwa uadilifu mkubwa, si mwizi, ni mzee Mangula. Anisamee na mtaja, but sasa na yeye hata kama hapendi nimtaje atanisamee kwa sababu historia haibadiliki. Mimi hapa nazungumza kuhusu historia. Akienda kubadilisha maneno haya nayasema, mimi sitamshangaa, ila nitakachosema ile mbegu walishapanda ndani yangu ndio kosa walilolifanya. Hairudi nyuma hii, ni hasta la victoria siempre, ni moja kwa moja mpaka ushindi wa kukomboa hatima ya nchi yetu ambayo inabanangwa na kubagazwa na kundi la mtandao na walioshika hawa viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi. Do haya. Kujibu hoja kidijitali kwamba wataanza kujibu wananchi hoja kidijitali, uongo, hawamaanishi. Nitakupa mifano miwili. Baada ya kushinda uchaguzi mwaka 2020, umeelewa? Ehe. Alafu watu wengi wamekuwa wanauliza ule uchaguzi, ule mfumo niliowaambia wa CCM haukuwa umeanza kutumika kwa sababu ulitakiwa kwanza ujazwe data, na zoezi la kujaza data limefanyika mwaka 2021 mpaka mwaka 2024. Kwa hiyo nitaka hilo lifahamike vizuri. Sasa tumeshinda uchaguzi, tukasema tutatue kero za wananchi kupitiliza. Kwa mimi nilipewa kazi pale kwenye chama ya kusikiliza kero siku ya Alhamisi Lumumba, ofisi za chama, ofisi ndogo ya chama Lumumba. Jumapili Dodoma. Jumamosi kulikuwa kuna kipindi kinaitwa Papo kwa Papo. Nakaa pale kwa masaa matatu, wananchi wanapiga simu, unasema unatupigia, tunawapigia, tunaitatua kero yako. Watanzania mmesahau kitu hiki, papo kwa papo. Mbona walipokuja waenezi wote hawakutaka kuendelea? Nikajua hawa dhamira yao sio kutatua kero za watu, ni kubananga na kubagaza watu. Pale Lumumba nilikuwa nasikiliza kero Alhamisi saa 8 mchana mpaka siku ya Ijumaa saa 8 mchana. Hakuna kukaa kwenye kiti, tumesimama kutatua kero masaa 24. Naanza na watu 1000 saa 8 kesho nammaliza mtu wa mwisho. Watanzania wanajua. Nyinyi katika miaka mitano hata kero mlikuwa mnatatua, hata kwenye mikutano ya rais mlikuwa mnakataa kusikiliza wananchi. Haya, kuna kidijiti mnasema, nitakuonyesha hapa. Mimi ni mjumbe, mimi ni yani nipo kwenye Jamii Forum. Hasa kwenye Jamii Forum pale nitakuonyesha kitu utashangaa. Ehe, nitakuonyesha kitu hapa kwenye Jamii Forum. Ngoja kidogo. Hapa kwenye Jamii Forum nitakuonyesha kitu. Nipe media, aha. Nipatie, nipe no. Ehe, ngoja nikuonyeshe hapa kwenye Jamii Forum. Jamii Forum waliwasaidia utaratibu wa kutatua kero za wananchi. Umeelewa? Unaona hapa Jamii Forum walianza kukusanya kero za wananchi kidijitali, na hapa kwa kweli nawashukuru wananchi na washukuru Jamii Forum kwa kuwa wa msaada kwa serikali katika kutatua changamoto. Kwa nagundua dokezo ni matumizi mabaya ya madaraka, kero 1559, halafu kero maji umeme 1942. Eti katika jumla kipindi chote wamefanya kazi kero 367 kidijitali. Halafu mnakuja pale mnamwandikia hotuba rais kwamba mtafanya miaka 5 inayokuja. Hatudanganyiki. Mimi siwaambii kwamba watu waende kwenye uchaguzi. Hakuna uchaguzi hapa, ni kiini macho. Umenielewa? Haya, alafu twende sasa ile benki ya ushirika nilishawaambia ile mwanzoni kule, kuna video moja niliitoa kuhusu benki ya ushirika, nikawaambia hoja ya wananchi wa kawaida, wajasiriamali wadogo, sio benki. Benki has never been friendly with poor people. Benki haijawahi kuwa rafiki wa maskini. Rafiki wa maskini ni serikali, ndio baba, ndio mama. Haya niliyasema mwaka 2021. Waziri Mkuu Majaliwa alipewa maelekezo na John Pombe Magufuli, unganisha ile mifuko yenye mamia ya mabilioni tuyatoe kwa wananchi wa kawaida katika miaka 5. Mliunganisha? Eti mliunganisha? Eti mliunganisha? Hamkuunganisha hata kitu hiki. Sasa mnatuambia sasa hivi mtatoa bilioni 200. Acheni mambo yenu bwana. Sasa mnazindua kampeni. Sasa nataka niache ile la deni na nataka nilipeleke kwenye session inayofuata ili leo tusitumie zaidi ya lisali moja. Lakini hivi unaendaje kwenye kampeni neno ufisadi, kupiga vita ufisadi halisikiki, kupiga vita rushwa halisikiki, kutetea haki za wanyonge halisikiki, Kuboresha ufanisi wa serikali ili utoe huduma bora kwa wananchi halisikiki, uwajibikaji wa serikali. Nimalizie na mfano mdogo. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro ndugu yetu Babu, mtoto wake ameumwa dharura, kavaa zake sijui kanzu na kofia, kaenda hospitali ile sijui ni Mawenzi, kafika pale wamemweka benchi, si hawajajua mkuu wa mkoa, wamemweka benchi masaa kadhaa, imemuuma vibaya mno. Baadaye wanapiga simu kwa katibu tawala mkoa, oya, hawa wameniweka benchi vipi bwana, chukua hatua. Alikipata cha moto. Ilikuwa ni uthibitisho kwamba ufanisi wa serikali sasa hivi ni almost sifuri. Huu uchaguzi hamna, ni kiini macho. Alafu hii habari ya kusema sio siku 100 ndio tutafanya nini, hii mitindo ya magharibi, fikra za kibeberu hizi. Mtendakazi asemi anakuchapia kazi unaiona, natupatia. Alafu ACT bwana, wale waacheni, wamesema jibu jibu, nikaona na Chauma wamejibu, wale wote mipango ya kando ya CCM. Na wangekuwa wale wanaunga mkono uchaguzi huu ni batili, wasingeshiriki kwenye uchaguzi, lakini wanashiriki kuhalalisha ushindi haramu wa Chama cha Mapinduzi, na hawa wana mtandao. Alafu mzee Kikwete kuhusu hela za corona, nimalizie kama hivi. Hela za corona mwaka 2021, wewe ulikuwa rais mstaafu na ninakuheshimu sana, ila mimi ndo nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya utawala na serikali za mtaa, ndio nilipitisha kwa mkono wangu pale bungeni trilioni 4. Alafu hela ya corona ilipokuja trilioni 1.3 ikafanywa kazi trilioni 1.3, alafu trilioni 4 waulize inawezekanaje trilioni 4 za kujenga madarasa halafu hapo hapo mnatumia trilioni 1.3 nje ya bajeti kwa matumizi yale yale yaliyopangiwa fedha tayari. Duplication. Hawakuduplicate kuongeza madarasa, hizi walitafuna, hizi wakajenga. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, ninawashukuru. Nataka niishie hapa, halafu deni la taifa ni ngoma inayofuata. Nimechambua kwa kina. Nawashukuru, asanteni, msikate tamaa mpaka tutakapokomboa hatima ya nchi yetu.
Asanteni na Mungu wa mbinguni awabariki sana.